Taasisi ya Mwanamke na Samia Tanzania hii, wilaya hii pamoja na mkoa wa Dar es Salaam, tumepewa fursa kwa Wanawake na Samia kukopa mkopo kupitia CRDB Imbeju. CRDB Imbeju wameleta mkopo huu bila riba kuwezesha wanawake na Samia wajasiriamali. Wito mkubwa kwangu mimi mwenyekiti wao wa wilaya ya Ilala, naomba wajitokeze kwa wingi kina mama kutumia hii fursa, waepukane na mikopo ya kausha damu, waingie kwenye mikopo hii kwa sababu itawanyanyua kiuchumi. Mkopo ambao usiokuwa na riba alafu una utaratibu wake, kwa sababu hawa hawajaja kuja kuuza nyumba ya mwananchi, nyumba ya mjasiriamali au nyumba ya mama mfanyabiashara, wamekuja kumwezesha mama. Wito wangu mkubwa sana kwa kina mama, wakichukua hii mikopo warejeshe kwa muda ili waendelee kukopa tena. Unapokopa mkopo mdogo, ukirudisha unakopa mkopo mkubwa, hatua kwa hatua. Mimi naomba wito wangu mkubwa sana, Wanawake na Samia wazingatie kukopa mkopo huu na kurejesha kwa muda mwafaka, ili mradi kukuza uchumi wetu. Hatutaki mama tena arudi chini, hata kama akiwa muuza mchicha asiogope, aje kukopa huu mkopo wa CRDB Imbeju.
Kila mtu ataomba kulingana na biashara yake inamtaka afanye nini. Usiombe kwa tamaa kwamba nitakopa milioni 50 wakati duka lako ni la milioni 3. Kwa vyovyote vile marejesho yatakusumbua. Kwa hiyo omba kulingana na wewe mwenyewe hitaji lako la biashara yako. Usiombe kwa tamaa, lakini usiombe kwa ajili ya kwenda kutunza. Na waomba hela zetu zinapotea huko. Nimetunza kule, lazima nikarudishe. Unamega kwenye duka, duka linaishiwa, marejesho una. Tumia faida yako labda kufanya mambo mengine, lakini pia faida ina mambo mengi. Ili uweze kuendelea, pia lazima faida uitunze vizuri na uelekeze kwenye jambo linalokuletea faida zaidi ya ile biashara. Kwa hiyo kina mama, mimi nawapongeza na ninawakaribisha sana mshiriki na Imbeju, msiache kuwashikilia, na mimi nitakuwa nao sambamba. Naombeni msikwame katika kutafuta huu mkopo, naombeni mjitoe. Hasa jinsi mlivyokuja kwenye semina ndivyo ambavyo mchukue kwamba hii sasa nakwenda kupania kupata mkopo. Usikwame ukasema huu mkopo una usumbufu. Jamani, maendeleo yanataka uvumilivu. Jinsi unavyovumilia ndivyo unavyopanda ngazi za kuendelea. Kwa hiyo niwaombe tu wamama wenzangu, tuombe mikopo ili tujikwamue hapa tulipo, tuendelee mbele, tuwe wafanya biashara wakubwa.
Jamani, haya ni maelekezo na nafikiri tumesikia malalamiko mengi, oh, Imbeju haitoi pesa, lakini nataka kuambia Imbeju inatoa pesa, na hasa kwa Wanawake na Samia. Kwa hiyo naombeni muwe na upendo, mshikamano na ushirikiano, kwa sababu tutaanzeni kuwakagua kuanzia kwenye kata yako. Kama hauna mkopo aina yoyote, na pia tunaomba uwe mwaminifu, mkopo mtapata na biashara mtafanya. Mmemwona Bakhresa alianza kupiga viatu rangi mpaka leo kawa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo na nyinyi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan yuko tayari, amewaona mpaka wale wanaopanga nyanya watapewa mikopo. Safi si safi? Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu amejali utu wetu, amejali shughuli zetu tunazozifanya.
Kupitia Wanawake na Samia, leo tuko hapa katika wilaya ya Ilala kwa ajili ya kuwawezesha wamama katika huu mkopo ambao ni mkopo wezeshi, ambao mkopo huu unatolewa kupitia akaunti ya Imbeju ya CRDB pamoja na taasisi ya Wanawake na Samia. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuwajazisha kina mama fomu ili waweze kuchukua mkopo, na mkopo huu unatolewa kwa ajili ya mama ambao ni wajasiriamali ambao tayari wana biashara zao. Hivyo basi, kwa wamama ambao tayari wana biashara zao, tulikuwa tunawaomba watumie fursa hii ya kuchukua mkopo huu kwa ajili ya kuwezesha biashara yao kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na pia kuwaambia kwamba wakina mama kwamba mkopo huu ni mkopo ambao sio babaishi, Ni mkopo ambao ni wa ukweli kabisa, na wakina mama ambao wale wote wamekidhi vigezo watapata mkopo huu kupitia Taasisi ya Wanawake na Samia pamoja na akaunti ya Imbeju. Kwa hivyo kina mama wakimbilie fursa hii, wasiiache. Na mkopo huu ni wezeshi kwa kupitia wanawake ambao wajasiriamali, kuanzia ambao wale ambao wa hali ya chini, ambao kuanzia mtu mwenye genge, mwenye mama ntilie, mwenye biashara yoyote ambayo inaweza ikaonekana kwa macho kwamba huu ni mfanyabiashara, basi atapewa huu mkopo wa Wanawake na Samia kupitia akaunti ya Imbeju.